Wiki ya sheria imefunguliwa mkoani Iringa ikiwa ni mwitikio mkubwa kwa viongozi pamoja na wananchi. Mchungaji Lechioni Kimlike amewataka waumini kuishi maisha ya wokovu na kusoma neno la Mungu. Familia za wakimbizi zimelazimika kuondoka kwenye nyumba zao zilizopo kwenye kambi za wakimbizi. Medi FC yakubali kichapo cha goli 4-1. Habari mtazamaji wa Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Michael Stefano. Wiki ya sheria mkoani Iringa imefunguliwa kwa mwitikio mkubwa kwa viongozi pamoja na wananchi mkoani humo, ikianza kwa maandamano kutoka viwanja vya mahakama mkoa kuzunguka manispaa ya Iringa kumalizika katika viwanja vya Garden Posta. Boniface Chaula na undani wa taarifa hii.
Maandamano hayo yaliongozwa na Mheshimiwa Peter Serukamba na Jaji Mkuu wa Iringa Mheshimiwa Ndunguru, na wananchi walipata nafasi ya kusikia mambo machache kutoka kwa viongozi hao. Akizungumza wakati wa ufunguzi huo, Mheshimiwa Serukamba aliwahimiza wananchi wa mkoa wa Iringa kuitumia vyema fursa hiyo ya uwepo wa wiki ya sheria, ambapo watumishi wa mahakama pamoja na wadau mbalimbali watakuwa wanatoa elimu ya sheria bure kwenye maeneo mbalimbali bila malipo na kushughulikia matatizo ya wananchi hao kwa muda husika, na kuwahimiza kujitokeza katika tukio hilo ili kujua zaidi kuhusu sheria na haki za kila raia na kuachana na kujenga nadharia za matajiri ndio wenye haki. Aidha, ametaja baadhi ya maeneo watakayopita kutoa misaada ya kisheria yakiwemo shule za msingi na sekondari, vyuo vikuu na vya kati, pamoja na maeneo yenye mkusanyiko mkubwa wa watu na kutumia vipindi vya redio mbalimbali.
Katika maadhimisho haya, mahakama pamoja na wadau wake hutumia muda huu kutoa elimu kwa namna juu kwa umma juu ya jukumu zima la utoaji haki nchini, kutoa msaada wa kisheria, kusikiliza kero za wananchi. Hii husaidia wananchi kutambua haki zao za kisheria na taratibu za kimahakama. Pia wiki hii ni muhimu kwani kero za wananchi husikilizwa na kutatuliwa na wadau mbalimbali kwa muda mfupi.
Jaji hata hivyo, wakili wa chuo cha Iringa Nasoro amesema amefurahi sana kuhudhuria wiki hii ya sheria, kwani amejifunza mambo mengi na kutoa wito kwa wanafunzi wa sheria chuo kikuu cha Iringa kuweza kuhudhuria ili waweze kupata maarifa zaidi.
Tuko kwa nini kama Chuo Kikuu cha Iringa? Tuko hapa kwa sababu ni washiriki au ni institution ambayo inatoa elimu ya kisheria, na kama unavyojua katika private university Chuo Kikuu cha Iringa ndio private university ya kwanza kuanzisha kitivo cha sheria au faculty of law.
Na hayo ndiyo yaliyojiri leo katika viwanja vya Garden mkoani Iringa, huku mkuu wa mkoa akiwa ametoa mambo mengi pamoja na jaji mkuu akiwa anaelezea suala zima la utoaji wa huduma za kisheria mkoani katika wiki hii ya sheria mkoani Iringa na Tanzania kwa ujumla. Nikiripoti hayo, mimi ni Boniface Chaula kutoka UoI Digital Iringa.
Waumini wapaswa kuishi maisha ya wokovu na kusoma neno la Mungu ili wazidi kupata heri na baraka kwenye maisha ya kila siku. Flora Mtui na undani wa taarifa hii.
Mchungaji Lichon Kimlike amewataka waumini wasiwe wanafanya ibada kama ni kitu cha mazoea, na wawe wanaishi maisha matakatifu kwa kusoma neno na kuishi katika wokovu.
Ni Mkristo anayejua kazi yake inayoongozwa na neno la Mungu. Wewe leo kazi yako inaongozwaje? Unaweza ukasimama ukasema kwamba haya ndio tuliyofundisha, haya ndio tuliyofundishwa na viongozi wa dini, hayo unayofanya ndio tuliyofundisha sisi. Eti sisi tumefundisha hivyo? Kwa nini unayafanya hayo ambayo hujafundishwa na viongozi wako wa dini? Imekuwaje? Haya ni masuala ambayo lazima tuyazingatie katika kuishi kwetu, kwenye kichwa chetu tunahitaji kuonyesha mabadiliko ya hayo ya tabia na hali yetu kwamba inaongozwa na neno la Mungu.
Naye mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, Miracle Haule, ameelezea namna alivyojifunza na ibada ya leo, na ameweza kuambia watu kuwa wanatakiwa kutokufanya ibada kama mazoea.
Nimejifunza kuhusiana na watu kutokujali ibada, watu kufanya mambo kwa mazoea, wanashindwa kutambua kwamba wanafanya kwa ajili ya Mungu, bali wanafanya tu kwa ajili ya matakwa yao. Mtu akiwa na muhemko siku hiyo afanye kitu fulani, na anakuja anafanya, akiwa hana kusudi la kufanya kitu hicho, basi hafanyi.
Vile vile mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa Rahel Yohani ameweza kuwashauri watu wawe wanaishi ibada na kusoma neno.
Katika ibada ya leo tumejifunza kusoma neno la Mungu kwa wingi, tuache yale matendo ambayo yanatufanya tusisome neno la Mungu.
Ukiwa kama mwanafunzi pia, lakini kama Mkristo. Neno la leo tumejifunza majukumu yetu tuyatekeleze vizuri, tusilete uvivu na kuondoa jukumu.
Kusoma neno, kuishi maisha ya wokovu na kushiriki katika ibada takatifu ni mojawapo ya mafunzo ambayo tumeyapata kutokana na ibada takatifu ya siku hii ya leo. Na hivi ndivyo ibada ya Multipurpose ilivyotamatika. Ulikuwa nami Flora Mtui wa UoI Digital.
Taarifa yake Flora Mtui inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukija ni habari za kibiashara na Mashimba Peter.
Mawakala wa mitandao ya simu hapa nchini Tanzania wamekuwa wakikumbana na changamoto nyingi ambazo hupelekea baadhi yao kuacha kazi hiyo na watu wengine kutojihusisha kabisa na hiyo kazi. UoI Digital imepata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya mawakala hapa mkoani Iringa, nao wameelezea baadhi ya changamoto wanazozipitia ikiwepo ukosefu wa mitaji na kuwepo kwa matapeli.
Kuna changamoto nyingi, lakini kubwa ni hii ya matapeli. Unajua, mtu usipopata elimu inakuwa changamoto kubwa, lakini kidogo mtu ukipata elimu unaweza ukapambana nao.
Yaani mtandao kuwa mbaya, unakuta mteja anakuja kutoa hela alafu mtandao hamna. Kwa hiyo inafanya unakosa hela, mteja anaondoka, unashindwa kufanya biashara.
Aidha, mawakala hao wameiomba serikali kuwasaidia kutatua changamoto hizo ili kurahisisha utendaji wao na kuwajengea uaminifu.
Maoni yangu TCRA wakawe aware kuanzia mitandao yote, iwe ni Voda, iwe ni Tigo, iwe ni Airtel au Halotel, wakadhibiti vizuri hizi mbinu za utapeli. Mbinu za utapeli, kwa sababu kimsingi ilitakiwa nikitapeliwa niweze kuwashtaki TCRA, kwa sababu wameruhusu mpaka mtu ambaye sio mwenye akaunti ameingia kwenye akaunti yangu na aka withdraw fedha. Kwa hiyo hiyo ni TCRA na ni makosa makubwa sana, yaani kwamba wameshindwa kufanya wajibu wao.
Kama ulivyoweza kuona na kusikia jinsi mawakala hao walivyoweza kutoa changamoto zao ambazo zinawakumba kwenye hiyo kazi yao, na pia wameweza kutoa maoni yao kwa serikali ili kutatua hizo changamoto zao, kama vile kupewa elimu ili waweze kuepukana na matapeli. Nikiripoti kutoka maeneo ya Semtema hapa mkoani Iringa, mimi ni Mashimba Peter wa UoI Digital.
Taarifa yake Mashimba Peter inatupeleka moja kwa moja katika habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Pierre Akizimana.
Familia za Palestina zimelazimika kuondoka kwenye nyumba zao katika kambi ya wakimbizi wakati operesheni ya wanajeshi wa Israel ikiendelea Jenin, Ukingo wa Magharibi. Wanajeshi wa Israel wakisaidiwa na helikopta walishambulia mji wa Jenin na kuwaua Palestina 9, huku jeshi la Israel likisema operesheni hiyo ni dhidi ya ugaidi kufuatia operesheni ya maafisa wa usalama wa Palestina kuchukua udhibiti wa kambi ya wakimbizi karibu na Jenin. Wakati vita vya Gaza vikiwa vimesitishwa, Wapalestina wengi wanatafuta mabaki ya wapendwa wao waliofunikwa kwenye vifusi. Muhammad Basar, mfanyakazi wa huduma ya dharura ya kijamii ya Palestina, amesema hawana vifaa vizito vya kufukua vifusi na mabomu ya Israeli yameharibu magari yao na kuwaua wafanyakazi takriban 100.
صاروا نادوا بالدرون علينا، اطلعوا من الحارات وتعالوا على.
Walianza kuwasiliana nasi kwa kutumia drone wakituomba kuondoka mitaani na kuelekea kwenye bustani ya Auda. Hivyo tulikwenda huko nikiwa na mama pamoja na familia yangu. Walinikamata wakaniweka ndani ya chumba. Nilihojiwa kuhusu maisha yangu na niliwaambia kuwa naishi kwenye kambi kama watu wengine. Waliniuliza kuhusu hali ya kambini na niliwaambia watu walifyatuliwa risasi ndani. Kwa kawaida watoto wangu hunikimbilia kila naporejea nyumbani, Wakisema papa papa, wakinirukia. Mke wangu alipitia mengi sana, hasa na mapacha wake watatu. Mola mrehemu.
Na habari nyingine ni kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba mzozo wa M23 nchini Kongo uko hatarini kuwa vita vya kikanda, huku maelfu ya watu wakikimbia. Mapigano yamepamba moto zaidi mashariki mwa Kongo tangu mwanzoni mwaka huu, huku kundi la M23 likichukua udhibiti wa maeneo mengi. Kongo na UN wanashutumu Rwanda kwa kuchochea uasi wa miaka 3 kupitia vikosi na silaha. Hata hivyo, katibu mkuu ametoa wito kwa wahusika wote kuheshimu mipaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukomesha kuunga mkono makundi yenye silaha. Mwenyekiti wa UNHCR ameeleza wasiwasi kuhusu hospitali zinazokaribia kufurika na majeruhi.
Asante Pierre Akizimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani na Elamu Nyaulingo. Nikusihi endelea kuwa nasi.
Mashindano ya Interclass Competition yameendelea leo katika uwanja wa Kigonzile kwenye mchezo uliowakutanisha Media FC dhidi ya Community, ambapo timu ya Community imeibuka na ushindi wa mabao 4-1. Timu ya Media FC ilitangulia kupata bao na baada ya dakika chache Community wakarudisha bao hilo na hatimaye kuongeza mabao mengine hadi kufikia mabao 4. Nahodha wa timu ya Media FC Adam Kayombo amewapa matumaini mashabiki wao licha ya kupoteza mchezo huo na kusema kuwa bado nafasi ya kufuzu na kuendelea katika hatua zijazo ni kubwa.
Na tunatarajia mechi ijayo ambayo tutacheza siku ya Jumapili na Tourism tupate ushindi ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri. Maana yake sisi tunahitaji magoli mawili tu. Kikubwa mashabiki watuunge mkono, watuamini, sababu hii ni mechi ya kwanza tumepoteza, ila tuna imani mechi ijayo tutafanya vizuri, na tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi.
Vile vile kocha mkuu wa timu ya Media FC Agri Jeremia amefunguka na kueleza nini kimewapelekea kupoteza mchezo huo na kusisitiza kuwa nafasi ya kufuzu bado ni kubwa.
Sababu nyingine ambayo imeweza kupelekea leo tupoteze mchezo ni matukio ambayo ya nje ya uwanja ambayo yamesababisha. Kama mliona kuna matukio yalikuwa yanaendelea wakati mpira unaendelea, baadhi ya mchezaji alileta vurugu ambayo hakuwa kwenye mpango wangu. Kwa hiyo ni matatizo madogo madogo tu, tukiweka sawa mambo ya nje ya uwanja, tukifocus kwenye ndani ya uwanja tutafanya vizuri.
Nahodha wa timu ya Community FC Geoffrey Adam amewashukuru mashabiki wao kwa ushirikiano walioonyesha katika mchezo huo na kupelekea kushinda.
Tunachokiomba ushirikiano, na tunashukuru kwa ushirikiano wao, tunashukuru wamekuja, wametusaidia, wametupush ili tumeweza kupata haya matokeo tuliyopata leo. Bila wao sisi tusingepata haya matokeo tuliyopata, kutokana na push yao walivyotupush ndio tumeweza kupata haya matokeo. Tunashukuru sana.
Naye kocha wa Community Ngoi Bahati amesisitiza kuwa licha ya kuwa kundi ni gumu, bado nafasi ya kufuzu ipo wazi.
Nina matumaini makubwa kwa sababu hapa kikosi changu ndo nafikiri kwamba kimekaa nafasi yake na kitazidi kufanya zaidi. Maana sijaona mchezo ambao unaweza kunizuia tena.
Naam, mchezo huo umetamatika ambapo Media FC wamekubali kipigo cha magoli 4-1 kutoka kwa Community. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa Kigonzile, mimi ni Elam Nyaulingo wa UoI.
Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa habari, tujifunze lugha adhimu ya Kiswahili kupitia msamiati wa leo kutoka kwake Enita Kiusa.
Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga zaidi katika kujifunza lugha ya Kiswahili na kuelewa maana mbalimbali za maneno. Na msamiati wetu wa leo ni mkinzi. Twende tukaone baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wao wanaelewa nini kuhusiana na msamiati mkinzi.
Vumilia ni mkinzi.
Mwalimu Mkinzi alipotufundisha tulifeli sana somo lake.
Rehema ni mkinzi.
Kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Tumefikia tamati katika kipengele cha msamiati wa leo, na msamiati wetu wa leo ulikuwa ni mkinzi, wenye maana mtu asiyepata kila analoambiwa. Ningependa kuacha na sentensi isemayo, kijana ukiwa na tabia ya mkinzi huwezi kufanikisha mambo yako. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Nami na kuacha sentensi inayosema Juma ni mkinzi, na hii ndio maana halisi ya msamiati mkinzi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Tukutane kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Michael Stefano, asante na kwaheri.